Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba wa bikum mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na mzima shadidi. Ungana nami siku hii ya leo kutoka saa hizi hadi saa 12 na dakika 30 kwa habari tendeti na zenye kuaminika. Runinga pekee nchini inayokuletea habari katika lugha ya Kiswahili. Jina langu ni Sadam Mumbale. Lakini kando na hayo, tisa la kumi ni kwamba wakuu katika wilaya ya Mpigi wamejikuta mashakani baada ya kuwasilisha stakabadhi zisizoambatana kuhusu kazi ya ujenzi wa barabara katika eneo bunge hilo. Haya yalijulikana baada ya waziri mkuu alipokuwa katika ziara ya kukagua kazi za ujenzi wa barabara katika eneo bunge hilo.
LC5. Now we supervising who?
Madam Prime Minister, it is very right. Mu Elections Roads Committee, we are always guided by the technical officers, and the elections are from the Member of Parliament and members of the committee, and the elections happened. We stood and I was chosen to be chairperson, guided by the technical officers in that regard.
Oyo inginiya agenda akole statement, tujja muggyayo enkya. Tujja muggyayo enkya oba ku Mande, tuddemu twetolooze enguudo zonna zaatulaze wano mbu zaakolebwa, ate ajja kusesema esente, ajja kuzikomyawo, ajja kukomyawo sente zaffe. Chairman LC5 abadde clear, agambye amazima gali bye batwala oluusi ye tabimanyi. Tuli ffenna bamemba ba palamenti bagambye kaakati naddala omukyala agambye ye ebyo tabimanyi, tebamuyita namuyita. Are we together, members? Tetujja kukkiriza kuvumaganya gavumenti ng'ate abantu abalya ssente bakolera gavumenti. Tetujja kukkiriza essente za gavumenti okuzizanyiramu bwe batyo. Twayise ba LC3 chairpersons, ba chairpersons baffe ab'amagombolola, amagombolola gali.
Naam, kando na habari hiyo ya waziri mkuu ni kwamba Wakenya nchini Uganda wamesherehekea sikukuu ya mashujaa katika chuo kikuu cha kimataifa cha East Africa. Hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na wanafunzi katika vyuo vikuu nchini humo ilienda kwa kauli mbiu ya umoja, ambapo viongozi mbalimbali walipewa hatamu za uongozi kwa ajili ya kupeleka Wakenya mbele.
Wanafunzi wa Kenya katika vyuo vikuu humu nchini wameadhimisha sikukuu ya mashujaa katika chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika Mashariki.
Tumekuja katika chuo hiki cha International University of East Africa kwa ajili ya kuapishwa kwa rais na pia vile vile kusherehekea mashujaa. Mashujaa ni sherehe ambayo inafanyika tarehe 20 kule Kenya, ikiwa ni wakati ambao tunawakumbuka wote ambao wamefanya juhudi kubwa kwa ajili ya kusongesha nchi yetu ya Kenya mbele. Lakini sisi hapa kama wanafunzi, ikiwa ya kwamba wakati huo tulikuwa tunafanya mitihani, ikawa ni ya kwamba tumeonea ni vizuri isipite pasipo sisi kukuja pamoja ili tuweze kusherekea.
Kwa majina naitwa Abdurauf Ahmed, mimi Mkenya kutoka University ya Kiislamu. Nafanya course ya medicine ama udaktari. Nilikuwa Uganda kwa miaka 5. Tuko hapa leo University IUEA tukisherehekea Mashujaa Day na kuwaasha ama kuwaapisha viongozi wapya. Kwa kama Mkenya ambaye alikuwa Uganda kwa miaka 5 sasa hivi kukutana na balozi kwa mara ya kwanza na kukutana naye kujadiliana mambo yanayohusu wa Kenya na yeye kutupatia hotuba yake ni jambo ambalo linatusaidia sana na linatupa motisha na morali kukuja kusomea nchi hii ya ugenini.
Naitwa Saumu Adhiambo Hashim kutoka Kenya, mwanafunzi kutoka IUIU.
Sherehe hii imetuleta pamoja kama Wakenya, so hivyo itakuwa kirahisi sisi kama Wakenya Uganda kujuana, itakuwa rahisi kujuana, itakuwa rahisi kusaidiana katika hizi shida shida za visa, kupotea, dhulma, so itakuwa ni rahisi kwetu kujuana.
Katika hafla hiyo, viongozi wa wanafunzi walikabidhiwa hatamu za uongozi na wengi wao wanasema kwamba viongozi waliochaguliwa wanapaswa kuendeleza umoja.
Mi kama Mkenya, vile wanaingiza new leadership, kenye na expect ni kuwa tutakuja tuungane pamoja, tuwe pamoja ka Wakenya walio Uganda, so natarajia watatufanya tuwe pamoja.
Ni muhimu sana kuwa hapa kwa sababu la kwanza ni kwamba tuna ambasada wetu hapa ambaye amekuwa, yani nitasema the pinnacle, yani amefanya hafla hii ikawa ya muhimu sana, kwamba ameweza kufika hapa kusikiza changamoto ambazo wanafunzi hupitia sawa wakiwa huku Uganda, na pia kwamba tumeweza kukuja kama wanafunzi ambao ni wa Kenya huku Uganda imesaidia sana, yani kujua kwamba hatuko peke yetu, tuko kule Bugema, ndio natokezea kule Bugema University, lakini hatuko peke yetu kule Bugema, lakini pia tuko na wengine wengi ambao ni wa Kenya.
Samuel Bosire ambaye ni kiongozi aliyechaguliwa ameahidi kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakumba wanafunzi na kuendeleza umoja na maendeleo.
Nafurahia sana kwa ajili nimeweza kuwa rais ambaye ameingia sasa mamlakani ili kuzungumzia na kuona masilahi ya wanafunzi wanaokuwa Uganda yanashughulikiwa vilivyo nchini hapa kupitia kwa ambasada wetu pamoja na kule nyumbani. Na hivyo basi, kwa mwaka huu ambao mnachukua hatamu ya uongozi na viongozi wengine, tutaweza kufanya juhudi kubwa ili tuweze kuleta umoja katika wanafunzi, tuweze pia kuunganisha wanafunzi ili tuweze kuona kama wanafunzi ambao tunasoma nchini Uganda.
Kenya husherehekea sikukuu ya mashujaa kila mwaka tarehe 20 mwezi wa Oktoba.
Siku tuwe na shukrani.
Naam, siku hiyo ya mashujaa inatuleta katika habari yetu katika nyadhifa au sekta ya elimu, ambapo mkuu wa sheria katika mamlaka ya mitihani nchini UNEB Ann Kemali ameonya wanafunzi katika kujihusisha na visa vya udanganyifu wa mitihani. Ann alisema hayo alipokuwa katika shirika hili la UBC huku ikisalia siku chache tu mitihani hiyo kung'oa nanga.
We are starting off the second week of the UCE examinations, and today we have been able to dispatch of all the examinations, going to all the centers, going to all our stations, and we expect that they will arrive tonight. So by tomorrow morning, everyone will be in position to, we expect to have all the papers at the centers. Tomorrow morning, we are beginning with physics practical. That's the paper you're going to have in the morning, and we do expect all the candidates to be able to sit this examination starting at 9 o'clock. And during the last week, we had many cases of malpractice, quite a number of cases of malpractice regarding impersonation. This usually happens especially with the practical papers. This week we have a number of practical papers, chemistry, physics, and we want to caution the candidates once again not to get involved in malpractice because you're definitely going to be caught by the law. However, we also want to encourage those who want to give us information. We have a whistleblowers policy, which is going to protect you. And under this policy, once you give us correct information, which eventually leads us to a malpractice case, you will be compensated. But most importantly, you're also going to be protected. No one is going to know that you're the one who gave us the information. So we want to encourage the members of the general public out there to please make use of the Whistleblowers Act. You can call us on our toll-free number, which is 08002 08002 11077, 08002 110 11077. We shall get the information, and we shall work with investigators, with the police CID to follow up the case. And once it's useful information, you will be compensated.
We have a fine of 20 million or imprisonment, custodial sentence of 5 years. Okay? It can be either or.
It can be both, depending on the judicial officer. I want to clarify something. The public may be confused if that is the fine. How come the case that has just been concluded by court, the person was fined 4.8 million? This is because this person did not waste court's time. The moment she was brought on the stand, she pleaded guilty. So court considers different things. The magistrates use their discretion. Any other magistrate maybe would have even said, you pay the amount as stipulated in the act. But the magistrate used her discretion and decided to convict her on her own plea, a fine of 4.5 and 4.8 million, in default of which, or when she fails to pay, she goes to jail.
This afternoon.
Naam, wawakilishi hao kutoka mamlaka ya UNEB nchini hapa. Lakini kando na hayo ni kwamba waziri msaidizi wa mashirika ya mikopo midogo midogo Haruna Kasolo ameshukuru serikali kwa kuweka mazingira yanayowezesha wananchi kupata mikopo kwa urahisi. Waziri huyo alisema hayo alipokuwa kwa maadhimisho ya miaka 20 ya wizara hiyo hapa jijini Kampala. Hii hapa habari kwa undani.
WDs, we have these different categories, vulnerable categories. So Microfinance Support Center has been supporting these categories because it is not development if it is not inclusive. So Microfinance Support Center has promoted inclusive development, financial services, without excluding anybody. You see, talking, if you are not a pastor, you are not a politician. Talking is not a business. Therefore, why don't you concentrate on doing business? If you spend a day criticizing government, that is underutilization of, you see, you must make sure that you properly utilize your time. So if you don't have capital, that's what pushes you to spend a day talking bad about government or what, you go to Microfinance Support Center, get credit, finance your economic activity, start a business.
Some of these circles are young and they are learning how to manage themselves, so we help them to learn how to manage themselves. We teach them good leadership, we teach them how to have proper systems for them to be able to operate. And some of them are already operating very well. The border borders are operating, they are managing their circles, the bouncers are operating, and we are very happy about them.
Naam, habari hiyo inatuleta kwa habari nyingine inayosema kwamba kama njia ya kusaidia shule za kibinafsi kujikwamua kutoka kwa athari za janga la COVID-19, washikadau katika shule ya msingi ya Wobulenzi wameanzisha mchango wa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kusaidia shule hiyo. Hii ni baada ya shule hiyo kuathirika kifedha baada ya mlipuko wa janga la COVID-19.
Shule za kibinafsi nchini ziliathirika zaidi kifedha na janga la COVID-19 na baadhi ya shule hizo kuuzwa kwa sababu ya ukosefu wa kulipa mikopo ya benki. Washikadau na waliokuwa wanafunzi katika shule ya msingi ya Wobulenzi wakiingilia kati katika mchango ili kusaidia shule hiyo kujikwamua katika mtaimbo wa deni na ujenzi wa shule hiyo.
The auditors availed everything, right from ownership, the secretary of the company of Wobulenzi Parents, because it's a limited company. We are sure that the structures we've laid are going to lead to success of this 5 years plan.
The glory of the school is going to come back, and we shall say hallelujah, hallelujah, as it has always begun, to the glory of the school. Because as we do some math, we are a number is around 35,000 to 40 students that have gone through this entire system of Wobulenzi.
Mwanzilishi wa shule hiyo Canon Edward Nsamba katika hotuba yake alitoa shukrani kwa Wizara ya Elimu na washikadau hao kwa mchango huo.
We are going to benefit, the students are going to benefit, even the parents, because it is practical, being practical. After here, a child can start something.
Beneficial to him or to them. So it is very, very important that we welcome it and make sure we go by it. Instead of sitting in the classroom from morning up to evening.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Canon Steven Kiseka amehimiza wanafunzi kujihusisha na maendeleo haswa katika shule zao.
Old student to go and do the necessity to eat. So I am appealing to each and everybody, please to go back to your schools, former schools, who made you to be as you are now. Please do the necessary.
Naam, habari hiyo ya shule ikitufikisha katika awamu yetu ya kwanza ya UBC Habari. Usiondoke, kwanza napata kopo la maziwa narudi na habari zaidi.
So, I'm here to announce that the MTN Kampala Marathon is back. And this year, we are running for babies. To be clear, I am not talking about a baby. No. And neither am I talking about to be baby. I am talking about these small dolls.
Run for Babies in the MTN Kampala Marathon on Sunday, 20th November 2022. Dial star 165 star 77 hash or use the Momo app to register.
Did you know that washing your hands with soap and running water can save you and your family from 40% of preventable diseases in Uganda? Always wash your hands with soap and running water before feeding the baby, before preparing and serving food, after cleaning the baby's bottom, after visiting the toilet. Global Hand Washing Day National Celebration 2022 will be held in Bwizibwera Grounds, Mbarara District on the 28th of October under the theme, Unite for Universal Hand Hygiene. The chief guest will be Right Honorable Anita Annet Among, the Speaker of the Parliament of Uganda. This message is brought to you by the Ministry of Water and Environment with support from UNICEF, GIZ, Sanitation for Millions, Water for People, IRC, and Engineers Without Borders East Africa.
MTN joins the people of Ker Alur to celebrate the 12th coronation anniversary of the King of Ker Alur, His Royal Majesty Ubim Philip Rauni III in October. At MTN, we believe that we only succeed if the communities in which we operate succeed. And so, we're happy to join the people and well-wishers of the people of Ker Alur in promoting social cultural programs of the Ubim.
Walego Mugisa ni Ubimu ku Ker Alur.
Naam, shukran sana na karibu tuendelee na habari zetu. Askofu wa Dayosisi ya Mukono James Williams Ssebaggala amewasuta wazazi wasiojukumika kwa kuwalea vyema watoto wao. Askofu aliwapa wazazi changamoto ya kuwa mfano wa kuigwa alipokuwa akizungumza wakati wa kuweka wakfu watahiniwa na uthibitisho wa Waanglikana katika shule ya All Saints Junior Namataba.
Will you be alert, watchful, and resist your enemy, the devil, firmly?
I will do so, the Lord being my helper.
Confirm and bless these your children, O Lord, and fill them the power of your Holy Spirit, so that they may continue in your service. And to our dear parents, I want to urge you, love your children. Bannayuganda mbasaba twagale nnyo abaana. These are very innocent children before God. But the way we are treating our children, first of all, be a role model to your children.
We recognize your priestly ministry service to the Lord and the difference you have made in the lives of so many as a preacher, elder, teacher, and counselor. Now, as the day dawns on the next chapter in your life, may Lord's blessings be upon you.
Naam, ujumbe wa askofu kwa wazazi kuhusu mapenzi na malezi kwa watoto wao. Lakini kando na hayo ni kwamba huku wanafunzi wa darasa la saba wakikaribia kufanya mitihani yao ya kitaifa, Askofu wa Buganda ya Kati Matovu Jackson amehimiza wazazi kushirikiana na walimu katika kulea watoto. Askofu huyo alisema hayo alipokuwa katika maombi maalum ya wanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Sombwe, eneo bunge la Wakiso.
Reverend Matovu is here. Reverend Matovu is here today to bless them, and we are all here very happy and excited. Parents are happy, teachers are comfortable that our students are going to pass highly. We are also having a confirmation today. Our children have become apostles of Christ today, and we have encouraged them, we have taught them that even after this event, they should continue leaning on God. They should continue with the word of God. They should continue being good. They should carry on the values we have taught them.
The last three consecutive sittings, 2018, our percentage was 84 first grades, 84% first grades. And then in 2019 were 100% first grades. 2020, 2021, that's when we were disturbed by COVID. Our percentage pass was 95, 96%. This year, we have 98 candidates registered, and we are optimistic we shall have 100%.
My hands are blessed. My legs are blessed.
Naam, na vile vile askofu huyo wakijaribu tunawatakia kila laheri wanafunzi ambao wanaenda kufanya mitihani yao wiki ijayo. Lakini kando na hayo ni kwamba kama njia ya kupunguza umaskini katika eneo bunge la Gomba, mbunge wa eneo hilo ametoa msaada wa vifaranga kwa wakazi hao kuwasaidia kujikimu kimaisha. Mbunge huyo pia ameonya wakazi wa eneo hilo kujiepusha na tabia za kuuza vitu wanavyopewa kama msaada. Naam, na basi kufikia hapo sina la ziada isipokuwa kukutakia usiku mwanana. Tuonane tena hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Sadam Mumbale.
UBC, inspiring Uganda.